Mtajisort kenye mtakuwa mkitumia. Hata hii nabeba.
Hii wewe ukununua.
Imeenda. We.
Anita. Hata tujapata time ya kukuambia karibu.
Aki. Hey, thanks for calling me.
Karibuni bana. Hey.
Nimekuja lakini nimekuja nikapata hakuna mtu, napata huyu nikashindwa. Ai. Kunaenda aje?
Ah. Wajua before tukupigie
Anarudi.
simu ni yeye aliingia.
Ni nini tena?
Nimekujia vitu zangu.
Umekujia ni vitu gani sasa?
Vitu gani?
TV si ni yangu.
Ah.
Ufa si tulibai na wewe?
Chukua basi.
90% ilikuwa pesa yangu.
Chukua basi, usichukue. Sasa nini ingine unaendea huko?
Hata gas.
Nana kupigia.
We.
Mtajisort kenye mtakuwa mkitumia. Hata hii nabeba.
Hii wewe ukununua na pesa yako, please. Hii ukununua na pesa yako. Hii.
Hata naweza beba everything. Mstart to back to zero.
Hakuna kitu kama hiyo. Hii ulinunua na, tuseme ukweli, ulinunua na pesa yako.
No, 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 no. Usiniambie.
Kitu umenunua na pesa yako ni TV na ufa na gas. Only that. Vitu zingine hapo baby.
No, pia hii Anita Angel, ebu sikia.
Meza ubebi walai.
Annita Dave, nisaidie hapo.
Tuheshimiane tu. Hebu nizime kwanza nini? Usinichome vitu hapa kwa nyumba.
Bebu, hii ni yako.
Yaani hii meza si ni yangu.
Hakuna kubeba yenye anabeba juu hii itakuwa ni mavuru.
Meza. Wewe beba maufa zako.
Kama ni pesa unataka useme tukutafutie.
Hakuna pesa, mtafute zenyu mnunue.
Si nini basi?
Songa nikutolee.
Toa haraka. Mpaka hii nabeba everything. Sitaki kujua.
Si anasema hii ni yake.
Hakuna kitu yake.
Hii ni yangu. Hakuna haja ulete fujo hapa.
Hata kitanda naweza beba. Tumebai kila kitu na wewe kwa hii nyumba. Everything.
Sawa, chukua vitu zenye unachukua zote.
Usiinue meza, meza ina. Usiinue meza mama huku ina mama.
Usinue meza.
Sawa.
Useme mama.
Kila kitu, kila kitu.
Wewe chukua, enda nazo.
Hata naenda kutafuta mtu wa pikipiki sahi.
Toka nazo usiweke huko nje.
Hata sikuwa niende na pikipiki, lakini itabidi.
Enda uweke vitu zako nje.
I don't know, hata ni contact Uber. Acha nitafute Uber.
Shika.
What? Kila kitu. Sasa hata unataka kuziangusha, zipasuke, nisiende na kitu.
Chukua vitu zako.
Niende nayo ikiwa scrap, si ndio?
Chukua vitu zako, mimi sitaki ugomvi sasa.
Ushikilie.
Tuachane roho safi. Usisemenge oh hiyo kwa wana wote sijui ni yao hiyo.
Ilikuwa na speaker tatu.
Ndio hii.
Sasa utabeba aje? Si kwanza unge nini moja?
Nabeba zote.
Acha zitoe nje huko ubebe huko na Uber. Sitaki kusikia.
Zisiguzwe na mikono ya mwingine.
Si zitoe mwenyewe roho safi.
Nilizinunua mi pekee mwenyewe.
Zitoe mwenyewe. Mimi sina shida.
Anything else?
Hakuna kitu yako hapa ingine. Kuna kitu umebakisha?
Kutoka.
Hiyo si yao. Sasa kitu kayo unabeba ya nini? Kiti ya 100 nayo unataka kubeba.
Hii inakuachia, it's only 100.
Hata hiyo ni ilikuwa yako kweli.
We. Si umesema huna hutaki vita.
Kuna kitu ingine yako. Si tumemaliza hii mambo mzuri.
Sio vita, sijakuja vita.
Si tumemaliza tu hii mambo mzuri.
Yeah, na ni lazima ningeget what kile kitu yenye nilikuwa nimeacha huku.
Na ukasema huwezi sumbua.
Si basi uchukue yenye unasema ni yako.
Sawa, zitoe nje kama umetosheka. Nini ingine unataka?
Sijamalizana na hii nyumba bado.
Si ufikirie basi haraka. Ni nini?
Sasa nini ingine unataka?
Hii meza lazima itoke.
Meza huwezi chukua please. Mary, elewa hii meza si yako. Ukweli.
Nikikuja hiyo dakika ingine nakuja kubeba meza. Actually hata hiyo mattress ilikuwanga yangu, yako ilikuwanga inatoshana ulimi.
Sasa nita nini mbaya na huyu?
Nikikuja hapa ilikuwa inatoshana ulimi. Yeah, Annita Dave hakuwa na anything.
Si basi umbre.
Hizi vitu zote tumetafuta. Mbona nimwachie?
Si basi uchukue nusu na yeye
Mbona nimwachie?
Si kuna
No, hakuna
achukue nusu.
ona hata kama anataka vitu, si kuna process watu wanafuatanga.
kitu ya nusu. Hata hii stand, hata hii stand.
Ona, kuna process watu wanafuatanga. Kama ni kugawana, tutagawana vitu rosa.
Hakuna process. No, siwachi.
Roho safi.
Mtu abaki na ingine. Yes, katai tulinua na wewe ukikuwa na mimi.
Si kama hii unafanya hapa unachukua zingine.
Lakini sasa huwezi chukua kitu na hasira.
Hata hii mattress ni venye
Si ndio sijekataa.
Mwambie basi kama anakutaka akuchukue.
ni venye nawahurumia.
Ona
Mkae
Ni venye
wewe.
vile mlikuwa mnakaa.
nawahurumia.
Hapana, wewe nyamaza kwanza.
Ni huruma ke. Eish.
Sasa nani ananipigia pigia?
Ah. Wameanza kukutafuta, ni wengi my friend, ni wengi mama.
Mary, si tumemaliza hii story, wewe tu uende.
Hujaona kitu, hujaona kitu. Ilikuwa tu beginning. Sasa wewe ni babe, wewe ni sweetie, you are everything now. You are everything. Na bado.
Si mlikuwa mmeandikania nini about hiyo nini?
Barua si umeshakata barua?
Na ukakata.
Hata kukata means nothing.
So
Vitu zenye nimebuy lazima ziandikwe. Actually hata receipt za hizi vitu zimeandikwa jina yangu.
Na ndio maana Mary,
Mpaka zile vyombo, those
Na that's why anasema
ona.
plastic things naenda beba.
Ona, ona.
inafaa kuna sheria.
Anita, hebu mwambie.
Annita Dave, you don't have to say anything. Hapana, asiniambie kitu.
So kuna process ukifuata si tutagawana vitu vizuri.
Process gani? Process gani?
Si unasema mlikuwa mmeandikania about these things, si ndio?
Ziko na receipt, haijaandikwa Dan, imeandikwa Mary.
Si that's why nasema kuna sheria.
Sheria gani hiyo?
Juu huu mtu mlianza
Annita Dave, utaniambia, utaniambia,
Sasa hii Mary, sasa ni
basi hebu ninyamaze mimi.
utaniambia.
kisirani gani ulikuwa umeenda vizuri?
Wacha niende nikatafute pikipiki hizi nakuja kubeba.
Zitoe nje huko, zitoe nje basi.
Usiondoe. Si baby zinakaa hapa.
Si utoe hapo kwa varanda basi, uzichukue hapo.
Unaona nitolee hizi vitu zake.
Mtolee basi.
No, unataka ndo zikae hapa ziibiwe.
Wacha nitoe hizi vitu nje.
No, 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 no. Hapana, zikiibiwa unanilipa zingine. Kwanza tunaenda kwa
Leta hii. Sasa kisirani na tumemaliza hii mambo, hakuna kusumbuana tena.
zitoe zote nje. Zote zikae nje.
Toa huko.
Hii ndio imebaki.
Lakini si hii anasema alinunua na pesa yake.
Hii ndio, this is my baby. This is my baby, lazima niibebe. Hata naona inatamani kupanguzwa na mimi.
Ni hivyo. Vitu ingine itabidi sasa tufuate sheria.
Hakuna sheria tunafuata.
Vitu si nimekupea huku umeenda nazo na gas.
Hata viti nitatoa. Dan ukianza hata viti nitatoa.
Hapana, kuna
Si ni hivyo sasa?
Hata viti nitatoa.
tufuate process.
Si kuna process.
No, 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 no. Hata viti nitabeba.
Si tufuate process, kila mtu abaki na vitu zake basi na tuachane hivyo roho safi.
Ulikuwa umesema ulikuwa umeendea maguo.
Nimekuachia meza. Nimemwachia meza.
Tena imefika kwa nini?
Nimempea hiyo. Na yeye ajue meza ni yangu.
Eh? My God.
Ndio.
Utengeneze hapa.
Hebu funga hiyo mlango asikuje tena kutusumbua hapa.
Haiwezi funguka, unaona pahali ameacha hiyo nini, labda utengeneze sasa.
Tuchukue hii nini?
Tengeneza basi. We, mi haki hadi nimestuka. Hebu tengeneze hapa. We, hebu nani director nitengeneze hapa. We, Jesus. Nimeshaistuka.
Pole. Usijali sawa. Uko sawa?
Awe na wewe, kwani utabebwa nyumba mzima? Si kunanga process. Mbona mimi sijaenda nikabeba kitu yoyote kwangu?
Wewe, mi hata nimeshindwa kwani kunaendanga aje. Nimeshindwa kwani kunaendanga aje cause mi nilikuwa nadhani tu ni maguo cause alikuwa amesema ni manguo tu. Sasa unapata hadi si manguo, unapata mtu anasema sijui nini.
Huyu ako na mambo yake.
We, mi haki nimestuka.
Lakini ina shida. Hata hiyo ndo hiyo by the end mambo nilikuwa nakuitia.
Utatafuta zingine, utapata job ununue zingine. Oh,
Na tulikuwa kwa story ya kuitana. Unajua alikuja.
na mlikuwa wapi?
Si tulikuwa tumeenda hapa juu tu kurelax kiasi.
Aliingia?
Unajua aliingia ghafla. Hivyo tu venye ameingia hivi, aliingia tu na hasira zake, aongei na mtu atusalamii. Sasa sina tu kumjibu, tukachomoka tu polepole shwa.
Ni wawili mkatoka.
Tukamwacha. So hata tukuwa tuna expect ati amekujia vitu zake ama nguo. Si tuliona huyu amekuja vita.
Mkaona mjitoe.
Juu design alikuja, unajua mtu anakuja tu amenyamaza na anaingia pop na kukaa. Si tulikuwa shughuli yetu kama huyu amekuwa anaosha vyombo hapa hivi. Sasa ikabidi aache kwanza, tukachomoka. Ndio nikasema wacha tupigie Annita Dave in case atapatikana aku. By the way, na tumekusumbua kipole.
Akuje. Haina shida, haina shida.
Mambo unapitia kweli kwa ajili yetu. Pole sana.
Haina shida.
By the way, hata tulikuwa tunaambia nikipiga hiyo masaa, guy, Annita Dave atakubali tu kushika simu yetu leo. Si tumemchokesha akiona tu kole anajua ndio hao wasumbufu.
Anaona kama ni mashida.
But tunashukuru ulishika. Guy.
Oh, mlikuwa mnaniitia about yeye sasa. Guys, mmeelewa sasa kenye walikuwa wananiitia. Mkisikiza vizuri kwa intro venye niliwaambia ameweza kunipigia simu.
Lakini unaona kama kabati na meza. Mimi wakati huyu bibi yake akukua hizi vitu zikukua.
Hazikukua.
Si ulinunua mpya mimi nikiwa tukiwanga, yani before ni hadi tufumanie bibi yake alienda like 2 months ago hivyo. Sasa unashangaa anataka kubeba nyumba mzima. Maybe hataki amani.
Lakini akiwa atabeba, unajua Mungu naye atakubariki na zingine. Wachana yeye achukue.
Mi naona
Akikuja tena, sasa si lazima ukushinde ukinipigia. Wachana yeye achukue.
unaona in case akirudi
Juu kuliko vita.
Hata tutakupigia.
sidhani kama hata nitakusumbua tena. By the way, unatokanga wapi?
Sitaki kujua saa hii tuko.
Unajua sasa mi naona tu maybe unatoka within tu hapa kwetu hapa ni Makongeni.
Hapana, we. Mimi natokanga huko mabari mbali. Lakini mtajua on time, mtajua kwenye nakaanga.
Sawa sawa. So sidhani kama atakusumbua. Mi akikuja kama anataka vitu, I think better tu nimpee. Hata akitaka afagie nyumba yote, wacha abebe.
Achana yeye, utabarikiwa na zingine.
Unaona akienda nazo ni sawa, bora niache na amani. Kitu mzuri ni amani. Juu unaona nikibaki naye anaweza baki tena akiendelea kunisumbua, kunisumbua. Ya nini? Kama yeye anataka akikuja tena juu sijui ameenda kuplant nini. Akikuja kama anataka sawa. Akiamua kuacha sawa. Mi sina issue. Akitaka ni maybe anataka yani hata huwezi jua anakuku nini kwa akili yake sasa. Huwezi jua.
Lakini uzuri amerarua hiyo karatasi mnasema mlikuwa mmeandikania na yeye.
Hiyo sasa amerarua. Sasa hapo ndo naye amejikosea ama sijui amejiroga.
Yeye anajua kenye amefanya.
We.
We guys, aki mambo ya hii dunia inakuwa mingi. But hebu niwaambieni guys, mnanifurahisha kenye mnafanya. Nimeona kazi mnafanya. Na mnaelewa kenye nasema. Madam, kwa nini uongei?
Hakuna ni kuimagine na imagine kesa huyu akirudi next.
Si uko na mzee wako hapa.
Ama ni kwangu. Sasa mwenyewe protect vitu zake, anaachilia iende. Na hakuna siku mama anaweza buy vitu kwa nyumba kama naendi kazi.
Sasa unajua maybe walikuwa wametoania pesa.
Juu
Wachana yeye, hebu achukue, wachana yeye. Mimi naweza kukuambia usitoe vita ati ukiona anachukua kitu kingine, wachana yeye, si ndio?
Akikuja kunyamaza tu ndo better juu unajua huwezi fight na mtu mwenye ako against something, unaona?
Kunyamaza ndio poa.
Wewe ndo utakuwa una lose juu utakosa amani, ushinde ukijisumbua. So better tu kama anataka abebe yote. Akiamua kubeba yote tutaanza from zero, unaona? Tutaanza from zero ndo hata yeye naye ajivunie vitu yake. Ama ni aje?
Yake sasa yake, si ya kupata.
Yake sasa in case akiamua hivyo, but asipotusumbua ni sawa tu. Si tutakaa ama sijui tufikirie kuhama. Lakini si hakuna haja.
sasa tumelipa miezi 2 3, hakuna haja tuhame saa hii.
Juu tulilipa. Lakini nitawaambia tutajua.
Tena kuhama hiyo kuhama mi naona ni kuonyesha uoga. Sasa nitakuwa nimemkimbia na unajua hakuna siku Anita utasema ati una run away from the problem. Hiyo problem hujaisolve. Better unakaa hapo unapambana naye mpaka ifike zero.
At least ifike zero.
Nikisema nihame niende place ingine anaweza nifuata huko na bado anisumbue. Better nikae hapa nipambane naye mpaka zero. Si yeye anarudi ushago juu I think hakai hapa sahi, anatoka home.
Na hivyo anasema kuna mahali nimesikia akisema alikuwa amehostiwa na rafiki yake tu allowed. Umeshaimuona kutoka hiyo siku?
Ai.
Nakusikia.
Wapi sijaisikia.
Yeah, amesema na mdomo yake.
But nilipigia bro yangu hiyo Deno akaniambia hajamuona home.
That means alikuwa huku. Amesema na mdomo yake alikuwa amehostiwa na rafiki yake huko.
Mama ni rafiki, unajua maybe ni ameolewa na yeye.
Rafiki mgani?
Hivyo ndivyo amesema.
Rafiki mwanaume.
Hatuwezi jua.
Mi sasa sijui kama ni mwanaume ama ni mwanamke, sijui.
Maisha ni yake.
Lakini amesema alikuwa huko.
Me I don't care kama ni mwanaume ama mwanamke, mi sijui, sijali. Venye ameamua na maisha yake amue, aso move on.
We guys. We, mi sikuwa natarajia naitiwe hivyo. Ati mnaweza muona.
Hata mi sikuwa na expect tu drama kama utu tutokee bana.
Lakini mambo itakuwa sawa guys, mmeona venye kumeenda. And I'm very very so happy guys for the way mnasupport hii familia. Muendelee hivyo and God ata bless. Si mnaona venye watu wangu venye wanafanya.
By the way, team Annita Dave, team Senior Dave.
Naye huyu aliamua mafikirio mazuri yake. Sikuwa natarajia by the way unaweza fikiria kitu kama hiyo by the way.
Yaani
Sikuwa natarajia. Eh? Ukaamua ukaamua na ukaamua once.
hiyo imekuwa amazing sana. Yaani mpaka tunaona azin. Sahii sasa hata siwezi baki ati na kublame venye tulikuwa na kublame hapo last.
Aki mlikuwa nakuja hapa mnani.
Oh, Anita, usiturecord, usifanye nini.
Pia cameraman ako zime.
By the way, tulikuwa tunakutusi hata nadhani ingine huko una upload. Ni juu ya hasira. Na kumbe ilikuwa you are like an angel ulitumwa kwetu. Unajua sahii sasa tunakuona wewe ni kama malaika ulitumwa kwetu. Sahii ndo tunaanza kufunguka macho tunaona by the way Anita ni kama ni malaika ametumwa. Maana umekuja ukatusolvia mambo nyingi, mambo imehappen happen.
Na bado unaona mengi.
Na bado unaona mengi, bado tunakusumbua.
Kai.
Na uchoki na sisi. Unajua
Sizichoka juu nimeamua kuwasaidia, sizichoka.
Basi tusamehe.
God kweli akubless.
Na atusamehe, ndio Mungu na atusamehe.
Thank you. Atawasamea. By the way, hebu nikuulize, umeshaienda church?
Si huwa naenda church yetu.
Gani hiyo?
Before it happened to
Tujaenda, but kuna church yenye tulikuwa tukienda before.
Gani hiyo?
Guys, niseme ni Redeemed.
Ah, si hivyo tu kusema hivyo ni shida. Na wewe pia?
But maybe nianze sasa kuenda.
Hebu anza kwenda. Anza kwenda.
Lakini mi nilikuwa siendi juu ya job. Job nilikuwa nafanya, tulikuwa tunapewa off ya Saturday.
By the way, nikuulize. We? Kutoka ile kitu ifanyike hujaienda job. Na huyo kwani
Anita, sasa naendelea kukupea stress zaidi ukiendelea kufuatilia tu life yenye tumeape.
ni vizuri kuongea.
So mimi unaona
Kai na babu sasa na job.
mambo ni sasa Anita, taendelea kukupea stress zaidi. Historia yetu ni mrefu sana.
Si stress. Tuko hapa kuongea, tusaidiane.
Sasa unaona venye hiyo shughuli ile hiyo mambo ilitokea hiyo. Mahali nilikuwa nimeandikiwa kazi mahali kupika mandazi hizo hizo.
Wow. Pishi wa madazi.
Sasa unaona hiyo kisa ilitokeanga ilikuwa ni usiku. Na nilikuwa nimeacha nimeganda unga huko. Ilifaa niamkie asubuhi niende nikapike mandazi.
Alafu
Sikuenda. Sasa huyo jamaa, yani hiyo kazi iliisha tu hivyo tuseme, iliisha tu hivyo.
iliisha hivyo. Juu aliona kama ni madharau. Umeacha uga hapo lakini by the way anaweza sema ni madharau.
Hiyo iliisha tu hivyo. Sasa hii ndo najaribu kusakasaka job kiasi. Though kama mchana kazi sijapata naenda kwa mjengo mjengo. But kuna kazi fulani nilikuwa nimeulizia. Hata leo ndo nimetoka kuangalia hii ya security. Kuna kampuni nilikuwa nimeambiliwa iko huko hivyo. Iko chini, yani unaingia Thika ndani ndani.
Security ya usiku ama mchana?
Ya usiku. Though nilikuwa
Usiku.
nimeenda yenye ndapata, nikipata wanieke mchana sawa.
Oh, mtaongea sasa.
But kufika huko nikapata do wanalipa naye ni kidogo sana.
Wanalipa aje?
5K. Sasa nika imagine 5K na unaona ni kazi, huwezi toka huko uende kazi ingine unaona. Na sasa 5K nyumba yenyewe nalipa ni 3K. Sasa unaona itakuwa tricky kiasi. But ndani sitakufa roho, nitaendelea tu kutafuta tafuta kazi. Najua Mungu atafungua njia.
Atafungua, lazima afungue. Ukimwomba atakupa.
Yeah. Kabisa na bidii.
Na mama kuna mahali alikuwa anaenda kazi ama yeye alikuwa anaishi tu kwa nyumba? Hebu tuambie na wewe story yako sasa.
Mi sikuwa naenda kazi.
Ulikuwa tu hivyo?
Nilikuwa tu nyumbani juu. Naye unaongoja tu uletewe. Juu angetaka mtu utoke.
Oh. Alikuwa anasema ukae tu kwa nyumba.
Juu ya watoto, saa hakuna vile ningeenda juu huyo mdogo alikuwa na 2 years. Saa hakuna penye ningeenda job nimwachanishe.
Nakuelewa. But haina shida, tutajua kazi yenye tunaweza kukuweka. Mi nitajaribu juu chini usikae kwa nyumba, si ndio?
Lakini usijisumbue sana. Tumekuchokesha sana bana.
Hapana. Nitajaribu yangu hata kama si this month, nitatafuta tu, si ndio?
Though
Ama unataka tu kukaa kwa nyumba?
Mimi kama mimi. Oh, mi naweza fanya yote hata kama ni ya kufua manguo.
Haina shida, lakini nitakutafutia kazi yenye utakuwa maybe ukienda mbali ati watoto umechelewa kukuja kupika usiku, unaona? So guys, video yetu ya leo naona ikiishia hapa. Muende pale.
Na by the way hata tuje kushukuru kwanza kwa kufungulia channel.
By the way, nimeona kazi yenye mnafanya
Tutamshukuru private.
Ama tutakushukuru private siku moja.
vizuri. Mnaweza sema hapa pamoja na mafans wangu wasikie.
But hata unajua hata tukisema sahi ati tukulipe ama tutakulipa, nadhani hatutakuwa na uwezo ya kukulipa kwa mema yenye umetenda, unaona?
Kulipa.
Tutakuwa tunadanganya. Si yetu tunaweza sema ni kukuombea Mungu na kukuombea baraka na kusema tu asanti.
Amen.
Maana channel by the way imepick. Uko na mafans loyal sana.
Sana.
Wamekuja kwa wingi. Mpaka hadi wanafanya mtu unashindwa furaha, yani unasikia tu umefurahi tu. Unasahau kama uko na maproblem, mashida kibao. Yani unasikia tu raha.
Inakuishia.
Unaona na kumbe unajua kitu tulikuwa tunaona venye imehappen.
Nilikuwa nimechukulia kwa mind yangu ni kama yani in social, yani kwa watu public, mimi nitakuwa chukizo. Yani nilikuwa naona picha mimi ilikuwa inanikujia ni kudharauliwa. Nitakuwa nikipita kila mahali.
Ni heri wewe. Mi nilikuwa nasema nyumbani kwetu sitakanyaga. Ni heri
Mimi nilikuwa
Na sasa
nikae.
naona
unaongea na mama yako vizuri na mnasikizana.
Hadi yani sina uoga kumuongelesha, naweza tu mpigia hadi simu aniulize unaendelea aje.
Juu
Yani hata nikitembea nje watu waniangalie sioni.
Huyu huko huko.
Si huko huko, mi sina haja.
Na kumbe watu hawakuchukulia hivyo tofauti venye mimi nilikuwa naifikiria. Watu walichukulia tu ni kitu tu ili happen, na kumbe hakuna hiyo madharau huko, hata kwa public tunatembea tu, mwenye anakuja anakuambia pole nini, unazoea tu maisha.
Vizuri.
Yeah. Lakini mafans, thank you. Mafans wa Annita, mafans wengine tunasikia paka wengine wanatuambia wanatoka kwa Senior Dave. Hey, manze, hawa watu wanawapenda bana. Na wako na upendo. Waendelee na hiyo upendo na waendelee kuwapush kabisa, wawainue na itakuwa tu sawa. Na wengine wakuje, tunawakaribisha sana ndani ya The Maranis family manze.
Amen.
Kujeni kukuja.
We guys, leo ni furaha.
Yeah.
Siku hizi hatuna hiyo huzuni.
Yeah.
Ni furaha guys. But wanasema ni thank you, thank you kwa support. Pia mimi nasema ni asanti juu hapo nimefika ni Mungu tu. Si ndio? So guys, muende pale pao, msubscribe, mlike, mshare, mcomment na pia kwa Anikanashow pale YouTube ya Annita Dave, si ndio? Tupatane kwa next video. Bye bye.